Na mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani ambapo mabingwa wa ligi kuu humo nchini Gor Mahia wamerejea mazoezini wakizingatia kanuni zilizotangazwa na Wizara ya Afya na ya Michezo za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona huku wakijiandaa kwa msimu mpya. Aidha, washikadau wa michezo humo nchini wanasubiri tangazo rasmi kutoka kwa serikali kuhusu kurejea kwa mashindano. Kogalo pia imerejea mazoezini mapema huku ikijiandaa kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia tarehe 20 mwezi Novemba.
We can see that the COVID-19 epidemic is flattening. So we hope that it will continue doing that. But our boys are training, mostly non-contact training. And we have made sure that we have all the protocols. We have to sanitize, we have to wash our hands, we have to always have our masks on. Yeah, when we're not training, that is. But when we're training, of course, they don't have the masks. Where we are training, we have two fields. We have ample water for cleaning. We have showers, we have toilets, and we have treated water, which the players always must cleanse themselves every time they get out of the training area. When they come back, they must follow those protocols. So we are following them fully, and we hope that none of us actually gets infected by this COVID.
Na mtazamaji, sasa tuelekee kule ughaibuni ambapo vigogo wa soka nchini Hispania Barcelona wamemruhusu mshambulizi Luis Suarez kujiunga na wakinzani wao wa jadi Atletico de Madrid. Suarez hayumo katika mipango ya baadaye ya timu ya Barcelona na tayari imemruhusu kuigura. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Uruguay amekubali kupunguziwa mshahara klabuni Atletico de Madrid baada ya uhamisho wake hadi Juventus kutibuka kutokana na masala ya hati za usafiri. Mwenyekiti wa klabu hicho cha Barcelona, Jose Maria Bartomeu, alipinga uhamisho huo kwani hakuwa tayari kumuuza Suarez kwa timu kinzani nchini Hispania. Hata hivyo, baada ya kufanya mashauriano na mawakala wa Suarez, Barcelona imekubali kumuuza mshambulizi huyo baada ya mchezaji huyo kutishia kuwafahamisha wanahabari kuhusu swala hilo.